Ni mapambano katika kukuza uchumi wa nchi kwa kuongeza wawekezaji, kila mmoja kwa nafasi yake. Kamishna wa Bima Tanzania, Dr. Baghayo Saqware amesajili kampuni ya pili ya bima Mtawanyo akitekeleza takwa la awamu ya sita la kuongeza wawekezaji hapa nchini.
Uwepo wao hapa utaongeza uwezo wa soko letu kubakiza sehemu kubwa ya tozo za bima kwenye uchumi wa nchi, kwenye mabenki yetu, kwenye mzunguko wa fedha, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anasisitiza tuongeze uwekezaji, tuchangamshe uchumi. Na kwa kuwepo kwa kampuni hii ni matarajio ya mamlaka kwamba wataongeza retention level ya premium ambazo tunaziandikisha hapa kwa kiwango cha mtaji ambao wameweka kwenye soko letu. Kwa hiyo
Lipi jukumu kubwa linaloikabili kampuni hii ya GRANDRE wawapo hapa nchini?
kwanza wazingatie sheria ya bima ya mwaka, sheria namba 10 ya mwaka 2009 katika ufanyaji wao wa kazi, na naamini wako vizuri kwenye hiyo. Lakini tunawasihi vile vile waajiri wa Tanzania ili kuongeza ajira kwa vijana wetu ambao wanamaliza shule, lakini vile vile ambao wako sokoni wakiwa na utaalamu wa kutosha na wako tayari kutumika.
Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya bima ya GRANDRE, Kuda Jeche, ni mwekezaji kutoka nchini Zimbabwe, anaeleza sababu za kuwekeza nchini Tanzania.
Tanzania was very attractive in the sense that we decided that it becomes our African regional hub, given its potential.
Tanzania ni nchi ambayo inavutia kuwekeza, tukaamua iwe nchi mojawapo barani Afrika ambayo tutashirikiana katika kukuza uchumi kupitia masuala ya bima.
Look around.
Kuanzia mwaka 2016 Tanzania imekuwa nchi inayoongoza kwa kukua kiuchumi Afrika Mashariki, jambo lilotusukuma kuwekeza katika nchi hii.
Tanzania is deliberately growing as an economic powerhouse, which attracted us to come into this economy.
Hata hivyo, tumeona fursa iliyopo kutokana na uwepo wa watu wasiopungua milioni 60, jambo ambalo ni fursa kwetu katika kuongeza uelewa kwao juu ya umuhimu wa masuala ya bima.
But also in terms of insurance itself, we also see an opportunity in a country with a population of 60 million. There's an opportunity, obviously, to increase awareness and to grow the potential of insurance here together with the people of Tanzania.
Wapo vijana wa Tanzania waliopata ajira katika kampuni hii ya bima ya GRANDRE.
Nikiwa kama mmoja wa watendaji, nimenufaika na mambo mengi kwa ujio wa kampuni ya GRANDRE Insurance, mojawapo ikiwa ni ajira pamoja na ujuzi katika kazi. Ningependa kuchukua nafasi hii kuitangaza nchi yangu, lakini pia kuwahamasisha makampuni mengine, si tu katika sekta ya bima, bali pia katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni katika harakati za kukuza uchumi wetu.
Ningependa kuwahamasisha wawekezaji waje wawekeze katika nchi yetu ya Tanzania ili tuweze kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania.
Hii ni kampuni ya pili kuwekeza katika bima Mtawanyo hapa nchini, ambayo lengo lake kubwa ni kusaidia majanga yanapotokea. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Na hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.